Jalsa Salana ya 50 hapa kwetu Tanzania. Jalsa Salana imedhihiri.
Assalamu alaikum. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mheshimiwa Amir Sahib, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao hiki, waheshimiwa viongozi mlioko meza kuu, wageni waalikwa na wasikilizaji wapenzi, mabibi na mabwana, niseme tena assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza leo hii kufikia siku ya mwisho ya Jalsa Salana yetu ya 50. Kwa hakika hii ni fadhili yake kubwa, na tumekuwa hapa kwa siku zote tatu. Aidha, mada yangu ni katika mada mzito yenye kina na mapana ambayo nimepewa, mada inayohusiana na ndoa, nami nikipewa kwa lakabu au kwa mstari au kwa kichwa cha habari kama alivyotaja mwenyekiti, cha haja na umuhimu wa kushikilia maadili mema katika ndoa zetu. Ndugu wasikilizaji wapenzi, ndoa ni fungamano kati ya mwanamume na mwanamke lililodhamiriwa kudumu katika maisha yao. Taasisi ya ndoa ni katika taasisi muhimu sana kwa wanadamu katika kustawisha maisha ya dunia na ya akhera pia. Na kwa vyovyote vile, masuala mabaya yanayoibuka baina ya fungamano hili muhimu la ndoa huathiri wanandoa wenyewe, vizazi, familia, jamii na hivyo hata nchi. Na kwa sababu ya umuhimu wake, kila jamii imejitahidi kuweka taratibu kutoa miongozo na kuangalia wajibu wa kila mshirika kwenye mkataba huu wa ndoa. Hata hivyo, taratibu za wanandoa ama taratibu za ndoa zilizowekwa na Uislamu zinaonekana kuwa ndizo bora zaidi kuliko taratibu nyingine zozote. Ndoa inaleta sura nyingine ya ubora wa dini ya Kiislamu kwa kuwa Islamu inatoa mwongozo kamili wa mambo yote yanayozunguka maisha ya kila siku. Na kuhusiana na ndoa, Islam inatoa miongozo thabiti kupitia Quran tukufu, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mifumo ya ndoa inaunda msingi wa jamii ya mwanadamu na ndiyo chimbuko la familia. Familia bora zinahitajika ili kuweza kwa pamoja kuendeleza kizazi cha mwanadamu. Hivyo Mwenyezi Mungu anawahimiza waaminio kuoa au kuwa katika ndoa ili kupata faida za kimaadili, faida za kiimani, kijamii na kisaikolojia. Kwa kuwa Islam inataka kila tendo analolifanya mja liwe na dhamira ya ibada kama hotuba nyingine zilivyosema, au kufanya wema kwa nia ya kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Yumkini kwamba kwetu sisi kama wafuasi halisi wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiungana naye kupitia kwa kwetu wafuasi wa Masihi wake aliyeahidiwa alayhi salatu wasallam, ambaye ni nabii wa zama hizi, tutayafanya matendo yetu kwenye ndoa zetu kuwa ni ngazi itakayotufikisha kwenye kilele cha kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Ndoa ni sunna muhimu sana, na Islamu imesisitiza sunna hii na imekataza kabisa uruhubani. Kwa hiyo Islamu inachagiza watu kuoa na kamwe hairuhusu useja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ndoa ni sehemu ya sunna yangu na asiyefuata sunna zangu hayuko pamoja nami. Na hata sehemu nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mtu anapooa anakuwa ametimiza nusu yake ya dini. Pia sehemu nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuagiza akisema kwamba au ameeleza kwamba hapana muundo ulio bora zaidi ulioasisiwa katika Islamu kuliko ndoa. Katika madhumuni ya ndoa, Mwenyezi Mungu ameonyesha umuhimu wake katika Qur'an tukufu katika aya ya 22 ya sura 30 pale Mwenyezi Mungu anaposema, na katika ishara zake ni kuwa amewaumbieni katika jinsi yenu wake ili mpate utulivu kwao, naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Bila shaka katika hayo zimo ishara kwa watu wanaofikiri. Muislamu hawezi kamwe kuingia katika ndoa kimasihara au kwa wepesi wepesi au kwa mhemko. Mwenyezi Mungu amelazimisha ndoa kwa mwaminio ili kujipatia mambo matatu ya msingi yafuatayo. Kwanza ni kuwezesha wanandoa kuishi pamoja na kujipatia mapenzi ama upendo na furaha ndani ya mipaka ya sheria na kanuni za Kiislamu. Lakini pili ni kupata kizazi au watoto na hivyo kutoa mazingira wezeshi ya kiuchamungu katika kuwalea na kuwakuza watoto hao. Na tatu ni kufanya muungano wa kisheria unaoilinda jamii dhidi ya mmomonyoko wa kimaadili. Madhumuni mawili ya mwanzo niliyoyataja yanajieleza yenyewe kwa kuwa yamejikita kwenye matakwa ya kimaumbile ya mwanadamu. Lakini dhumuni la tatu linaangalia mambo yaliyo nje ya mahitaji ya mtu binafsi na linaifanya ndoa kuwa ni chombo muhimu sana cha kutengeneza na kuunda jamii iliyo bora na yenye maadili.
Usafi wa mtu na jamii kwa ujumla ni moja ya mihimili ya kimaadili inayozingatiwa na Uislamu. Na hivyo Islamu imeifanya ndoa kama njia ya kudhibiti na kutosheleza mahitaji ya kimaumbile ya mtu, yawe ya kimwili, ziwe tashishi pamoja na ashki zake. Kuziondoa haja hizi, Muislamu mwanamume analazimika kufanya makubaliano ama mkataba wa kisheria unaoitwa ndoa na mwanamke, unaoambatana na majukumu ya ziada, wajibu kwa familia na watoto na kwa maisha yake yote. Kwa kufanya udhibiti wa namna hii na kuitengeneza jamii yenye kutunza maadili, Qur'an tukufu inautaja mkataba wa ndoa au nikaha kwa kutumia neno ihsan, ambayo maana yake ni ngome. Mwanamume anayeingia kwenye mkataba huu anaitwa muhsin, kwa maana ya kwamba anajenga ngome, na mwanamke anayeolewa anaitwa muhsina, ikiwa na maana ya kwamba amekuja kwenye ulinzi wa ngome kujilinda yeye mwenyewe pamoja na maadili yao wakazi wa hapo kwa ujumla. Khalifatul Masihi wa pili radhiallahu anhu, Hadhrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad alisema kwamba madhumuni ya ndoa, au alielezea madhumuni ya ndoa katika kutekeleza wajibu wetu wa kuhudumia wanadamu wenzetu, ambayo ni wajibu wa pili unaozidiwa na uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu tu. Khalifatul Masihi anasema, namnukuu, asema ni jukumu letu kuona kwamba ndoa imeheshimiwa ipasavyo na inatekelezwa kwa uaminifu. Hilo ni jukumu zito kwa wote, mwanamke na mwanaume. Hata hivyo, naona ni watu wachache sana wanaolitambua hilo, na linapojaribiwa kutekelezwa basi hufanywa kwa kipimo kisichotosheleza kabisa. Sheria ya Kiislamu imebainisha kanuni za namna mbili tu. Namna ya kwanza ni kanuni zinazojikita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, na kanuni nyingine ni kwa ajili ya viumbe wenzetu. Kwa hiyo ndoa inaangukia kwenye kanuni za namna ya pili, na inaweza kuwa ndiyo inayowakilisha hasa kundi hili. Sheria ya Kiislamu imeelezea kwa ukamilifu wake jambo hili, ingawa kuna watu wengi wanaonekana kutoelewa kwa ukamilifu sheria hii na wala hawanufaiki nayo. Mfano wa watu hao ni kama ule wa mtoto mdogo ambaye angefurahi sana kubadilisha almasi yenye thamani kwa sarafu hafifu kabisa. Natamani kuona watu wakifahamu umuhimu wa ndoa. Mwisho wa kunukuu. Ni muhimu pia kuzingatia maadili katika ndoa kwa mujibu wa Uislamu. Na maadili haya yanatakiwa kufuatwa kabla ya kufunga ndoa na kwa kipindi chote cha uhai wa ndoa. Na kwa upande wa kabla ya ndoa, Islam imekataza kabisa kufanya tendo la ndoa kabla ya kufunga ndoa. Na ni lazima ifahamike wazi ya kwamba Islam hairuhusu mahusiano ya kingono na matendo yanayofanana na hayo, ikiwa ni pamoja na vitendo vya kabla ya ndoa kama vile kudate, ambako vijana siku hizi wanaita, kunakofanywa na wavulana na wasichana, kukaa pamoja bila ndoa kwa kisingizio cha kuangaliana tabia. Vitendo hivi na vinavyofanana na hivyo ni dhambi kubwa na ni tangazo lililopo mwanzoni kabisa mwa sura Nur, ikieleza adhabu na ufungamano wa wazinifu kwa wazinifu, yani wale wanaofanya na kukaribia vitendo hivi. Soma Qur'an tukufu sura ya 3, sura ya 24 aya 3 mpaka ya 4, utakuta katazo hilo. Kwa hiyo tusipoangalia vijana na mabinti zetu juu ya vitendo hivi, hupelekea athari kubwa sana baadaye katika maisha yao ya ndoa, kwani imethibitika kuwa chanzo cha migogoro katika ndoa nyingi. Lakini ukweli ni kwamba kufanya vitendo hivi kabla ya ndoa kumeathiri vijana na wasichana wetu wengi.
na kuangukia kuoa au kuolewa nje ya jamaati. Maombi kama jambo muhimu la kuzingatia ili kupata mwenza anayefaa. Kwa Waislamu, ndoa ni sehemu ya baraka inayotokana na kufata suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo mtu anapotaka kupata ndoa ni lazima kwanza ajizatiti katika kufanya maombi, akiomba mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na juu ya kufanya maombi, mtu anapotaka kupata mwenza au kupata ndoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni kinara wa jambo hilo, na ningependa kueleza nini kilichotokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki mpenzi wake Hadhrat Khadija radhiallahu anha. Imesimuliwa kutoka Bukhari ya kwamba baada ya kufariki Hadhrat Khadija radhiallahu anha, akiwa anatafakari juu ya majukumu yake ya unabii, kwa haraka lilipita wazo kichwani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la kuoa tena. Hata hivyo, katika mazingira yake hayo, haikuwa kazi rahisi kwake kumchagua mke mtarajiwa, kwa sababu alitakiwa kuangalia mambo mengi sana. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya maombi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ili amuongoze juu ya jambo hili. Mwenyezi Mungu alikubali maombi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na alimuonyesha chaguo lake kupitia ndoto. Imesimuliwa ya kwamba katika kipindi hicho cha maombi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona ndotoni Hadhrat Jibril alayhi salatu wasallam amekuja mbele yake na kumkabidhi leso ya kijani iliyotengenezwa kwa hariri na kusema, huyu ndiye mke wako hapa duniani na akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoangalia kwenye leso hiyo akakuta kuna picha ya Hadhrat Aisha radhiallahu anha binti Abu Bakar radhiallahu anhu. Muda mfupi baadaye Hadhrat Khawla binti Hakim radhiallahu anha, mke wa Uthman bin Mazun radhiallahu anhu, alifika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema, ewe mjumbe wa Allah, kwa nini hutaki kuoa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni muoe nani? Hadhrat Khawla radhiallahu anha akajibu, kama unataka kuoa kuna wanawake wawili, mmoja ni msichana ambaye bado hajaolewa na mwingine ni mama mjane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ni akina nani hao? Hadhrat Khawla radhiallahu anha akajibu, msichana ni mtoto wa rafiki yako Abu Bakar radhiallahu anhu aitwaye Aisha radhiallahu anha, na mjane ni Sauda binti Zamaa radhiallahu anha aliyekuwa ameolewa na mtumishi wako marehemu Sakran bin Amri radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na upeleke posa sehemu zote mbili. Wapendwa wasikilizaji, hadithi hiyo niliyoisoma ni ndefu, lakini inatufundisha namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya maombi wakati alipotaka kuoa, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma akamjibu maombi yake. Je, niwaulizeni au tujiulize, matendo yetu yanatupelekea kufanya maombi wakati tunatafuta wenza? Je, huwa tunakumbuka hata angalau kumwandikia Khalifatul Masih ayadahullahu ta'ala bin Nasr al-Aziz, tukimuomba kwake msaada wa maombi yake katika kutafuta wenza wetu wema? Khalifatul Masih wa tano ayadahullahu ta'ala bin Nasr al-Aziz katika jambo hili la maombi, katika hotuba yake ya tarehe 3 mwezi wa 3 2017, na ningeomba mnukuu hiyo tarehe ili nanyi mkatafute mjisomee pia. Alisema, na mnukuu, tuna bahati nzuri kuipokea imani na baraka zile za mafundisho yaliyotolewa na Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam. Moja ya mafundisho hayo ni kutanguliza dini au imani juu ya mambo yote ya kidunia. Inapokuja katika swala la ndoa, hadi wale waliojitolea kwa ajili ya kuitumikia dini wanasahau kanuni hii muhimu, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mwongozo maalum kuwa ikiwa kama unahitaji kuingia katika masuala ya ndoa, Basi mtu atangulize imani dhidi ya mambo mengine ya kidunia. Hazrat Khalifatul Masih wa tano alimrejea Khalifatul Masih wa kwanza radhiallahu anhu aliyesema kwamba jambo la kwanza ambalo Islamu imelisema kuhusiana na nikaa au ndoa ya Kiislamu ni hili kuwa lengo la ndoa liwe kwa ajili ya kuimarisha imani ya mtu badala ya kutafuta uzuri, utajiri na hadhi. Vile vile, kabla ya mtu kuingia katika ndoa ni lazima afanye istikhara. Hii ni sala kwa ajili ya kupata matokeo mazuri ya jambo lolote. Hivyo ndoa inatakiwa ipate utulivu kwa kuombewa yale yaliyo bora kwa pande zote na kuomba baraka za Allah juu yake. Mwisho wa kumnukuu. Jambo jingine ni uchaguzi wa mwenza na sherehe za ndoa. Bila shaka moja ya jambo muhimu sana linalojenga ndoa bora ni uchaguzi wa mwenza atakayefaa kuishi naye maisha yako yote. Islamu inatoa mwongozo wa nani anayefaa kuwa mwenza bora. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisema, baadhi ya watu wanaoa kwa ajili ya uzuri, wengine kwa ajili ya vyeo, nafasi ama ukoo mzuri, na wengine wanaoa kwa ajili ya utajiri. Ila mnatakiwa kuoa mwanamke mzuri mcha Mungu. Katika Islam, wanaume na wanawake wanaotaka kuoa au kuolewa wanashauriwa kuangalia usafi na tabia njema za wale wanaotaka kuwa wenzi wao katika maisha ya ndoa kama sharti muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kama ingetokea mimi nimpe Muislamu mazuri ya dunia na akhera, ningemjalia moyo wa unyenyekevu, ulimi ambao ungetamka sifa za Allah mfululizo, mwili wenye kuvumilia maafa yote, na ningempa mwenza katika ndoa mcha Mungu ambaye akimuona tu anafurahi na analinda mali yake na heshima yake mwenyewe asipokuwepo. Mwisho wa kunukuu. Uchamungu au ubora wa kimaadili ndicho kipimo cha muhimu sana cha kukiangalia kwa mtarajiwa wako. Ikiwa wewe au wale wanaotaka kuoana wana chembechembe ya uchamungu, watayaendea mambo yote ya ndoa kwa njia ya kumhofu Mwenyezi Mungu na watajitahidi kutaka wafanikiwe katika hilo. Yako mambo mengine yanayoweza kutiliwa maanani wakati wa kuchagua mtarajiwa au mchumba, kama vile elimu, ukoo wake na kitu gani mtarajiwa anakipenda. Mambo haya sio ya msingi sana katika jamaa, sio ya msingi sana. Lakini katika jamaati yetu hata hapa Tanzania baadhi wameshaanza kugeuza mambo. Tumeacha kufata kile ambacho ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda kinyume chake. Tunasikia siku hizi eti ili kukubaliwa uchumba wako au posa lako, basi watu wanaangalia kama una ATM card, unafanya kazi wapi, una fedha kiasi gani, handsome au beauty kiasi gani, kukidhi viwango kwa marafiki zako, kizungu chake kimenyooka vizuri kiasi gani na vitu kama hivyo. Haya yote tunajidanganya tu. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu vipimo hivi tunavyovitumia au vinavyotumika havina tofauti na vile wanavyovitumia watu wengine katika jamii, tumejikuta tunaingia kwenye wimbi la fadhaa. Tumejikuta tunaingia kwenye wimbi la fadhaa, mkanganyiko na mtafaruku mkubwa wa kuoa ama kuolewa nje ya jamaati. Kwa hakika tunatakiwa tumuombe sana Allah atuepushe na balaa hili la vijana na wasichana kuchepusha mgodi wa almasi ya kumkubali Masihi aliyeahidiwa alayhi salam, ambaye ni nabii wa zama, na hivyo kuwa kwenye kivuli cha ukhalifa tuliourithi kutoka kwa wazazi wetu, na hivyo kuanza kwenda nje ya mahusiano ndani ya jamaati kwa maana ya ndoa. Na tusidanganye, hakuna kitu nje ya wanaume na wanawake ndani ya jamaati. Huko hakuna uchamungu. Yote tutakayoyapata kutoka huko nje ni ya muda tu, na bado tutapata mtafaruku mkubwa sana kwenye maisha yetu ya ndoa. Kamwe ndoa haitapata utulivu kwa sababu ya kutupilia mbali uchamungu. Ndoa hizi mara nyingi zinakuwa na mikogo mingi, na mara zote ukizichunguza kwa undani sana zinakuwa na uongo mwingi. Hizi ndizo ndoa zinazohitaji kuchangiwa, zinahitaji kufanyika kwenye kumbi za kisasa, zinahitaji kitchen parties na bed parties na mambo mengi yanayoendana na dunia ya leo. Tujipe pole kama tumeteleza, na badala yake turudi kwenye mstari, tumkurubie Mwenyezi Mungu. Mara nyingi waoaji hujipangia, wala ndoa za namna hii hazitaki jamaati iingilie kati kwa maana ya kuwasaidia kupanga. Mara nyingi waoaji hujipangia tarehe ambazo zitafanya jamaati kukosa fursa ya kufanya uchunguzi. Ndoa hizi naweza kusema kwamba zinamtega amir au administration kwa maana ya uongozi, kwamba ni lazima amir akubali kufungwa kwa haraka tu ndoa hizi, kwa sababu mazingira na taarifa zinazofika kwake zinamfanya asiwe na uamuzi ila kuwakubalia. Unakuta ndoa imebaki siku 3 4 kufunga, tarehe ishapangwa, ndio fomu inaletwa kwa amir sahib, na yeye ni amiri, ni binadamu, anaanza sasa kuona sasa ukiwaachisha itakuwaje, analazimika tu kukubali, lakini madudu mengi. Na huku ni kuvunja nidhamu. Tuachane na vijimambo hivi na tushikilie maadili mema ya kufuata nidhamu iliyowekwa na jamaati katika ufungaji ndoa. Kwa kuchukulia maanani makatazo hayo, kwa kawaida ndoa za Kiislamu hupangwa kwa makubaliano ya pande zote mbili. Wazazi au walezi hupanga ndoa za watoto wao wanapopevuka na wanapofikia umri unaofaa kufunga ndoa. Utaratibu huu haupendelewi sana siku hizi, ingawa ni utaratibu uliotumika kwa muda mrefu na Waislamu na umethibitika kuleta matunda mazuri ya ndoa za kudumu na zenye furaha. Zikichukuliwa takwimu za kuvunjika kwa ndoa za nchi za kimagharibi zinazotumia mfumo wa vijana wao kukutana wenyewe kwa wenyewe kwa maana ya kudeti, na zile za nchi za Kiislamu ambazo mara nyingi ndoa zinapangwa na wazazi, inatoa taswira au mwelekeo mzuri tu ya kwamba njia hizi za ndoa za kupangwa na wazazi huwa ni bora zaidi, kwani ndoa zinakuwa imara, zinazodumu na ni ndoa za uhakika. Sababu yake ni hii tu kwamba wazazi au walezi wanafahamu vema tabia za watoto wao na wanaweza kujaribu kuchagua mwenza anayeweza kuendana naye vema. Huu mtindo wa vijana wenyewe kuanza kuwasiliana una hatari ya kuzidiwa na tamaa za muda tu za kimapenzi na kushindwa kufanya maamuzi yanayoangalia maslahi mapana zaidi ya ndoa na maisha yao. Wanaweza kuoana kwa mtizamo wa mvuto na muonekano wa kimaumbile tu na kuja kugundua ya kwamba hawaendani wakati muda umeshakwenda. Na mvuto wa kimaumbile au kuwa tu kwenye mapenzi kunaweza kwisha haraka sana mbele ya changamoto nyingine, na hivyo kupelekea kutoridhika au kuchokana haraka. Kwa upande mwingine, katika ndoa zinazopangwa na wazazi, uzuri au maumbile sio jambo la msingi, na hivyo wanandoa hawaingii kwenye ndoa kwa matarajio ya mapenzi motomoto, bali wanaiona ndoa kama ni kitu cha kusaidiana ambacho kila mmoja anajitolea ili kumridhisha mwenzie. Jambo hili taratibu huzalisha kuheshimiana, kuaminiana na kupendana kunakopelekea kutengeneza muunganiko baina ya mume na mke ulio imara na unaoweza kuhimili siku hadi siku kuliko ule unaotokana na mvuto wa kimaumbile pekee. Ndugu wasikilizaji wapendwa, hapa kwetu tumeanza kukwepa utaratibu huu, na hasa kwa jamii tunayoishi sisi tunaoishi mijini, na kujiona tumestaarabika kwa kuacha utaratibu huu. Na wachagiza wazazi njia hii ya kupanga kama ichukuliwe kwa namna ya kutaka kupata radhi ya Mwenyezi Mungu tu, inaweza kutoa suluhisho ya matatizo ya vijana wetu kwenda nje ya jamaati, kwa maana ya kuoa. Ifahamike wazi ya kwamba hakuna ndoa inayoweza kupangwa na kufanyika bila ridhaa ya mke na mume, licha ya kwamba mwanamke anahitaji walii au mwakilishi wake katika kupanga. Utaratibu huu sio kwamba haujafanyika na kufanikiwa, bali wako wazee ambao waliamua kwa hakika upande wa kike na kiume, wazee wakakutana na wakapanga ndoa za watoto wao, na ndoa hizo zimekuwa nzuri sana. Nieleze kidogo juu ya sherehe za ndoa. Nini tunachotakiwa kufanya kwenye sherehe za ndoa? Ndoa halali ya Kiislamu inakamilika kwa kutimiza mambo yafuatayo. Kwanza, ni lazima kuwe na ridhaa na mwanamke na mwanaume, ya mwanamke na mwanamume kabla ya kusoma hotuba ya ndoa. Pili, ndoa ni lazima itangazwe na kuwe na mashahidi wawili kutoka kila upande, na Uislamu hauruhusu ndoa za siri. Katika kutangaza ndoa, bwana harusi au mwakilishi wake na walii wa mwanamke ni lazima wawepo, ingawa si lazima kwa bi harusi kuwepo, lakini mahari ni lazima itolewe na inatangazwa wakati wa kufunga ndoa. Kwa kawaida mahari inaendana na kipato cha bwana harusi kwa makubaliano ya pande zote mbili, na inaweza kutolewa au kulipwa mara moja au kidogo kidogo kwa muongezeko kidogo. Kwa kawaida mahari ikishalipwa ni mali ya mwanamke au biharusi na anaweza kuitumia apendavyo. Baada ya kukamilisha hayo, ndoa hufungwa. Sherehe za ndoa zinakuwaje? Khalifatul Masihi wa nne rahimahullahu taala ameandika hivi, namnukuu, asema Uislamu unakataza sherehe za ndoa za kifahari zilizojawa na matumizi makubwa ya kujionyesha. Tangu mwanzo, historia ya Uislamu inaonyesha kuwa sherehe za ndoa zimekuwa zikifanywa kwa namna rahisi sana na kuwafanya walio wengi wailione tukio la ndoa kuwa ni tukio la kawaida sana. Mpaka hivi sasa bado sherehe rasmi ya ndoa imebaki kimsingi kuwa ni ya kawaida tena isiyo na gharama kwa wote, matajiri na maskini, licha ya ukweli kwamba sherehe nyingi za ndoa za Waislamu wenye uwezo zimeathiriwa na mila, tamaduni na desturi ya jamii zao. Mila na tamaduni hizo kwenye sherehe za ndoa zimesababishwa kuingizwa kwa mambo mengi ya uzushi na ubunifu. Ndoa ama nikah mara nyingi hutangazwa msikitini ambako wote matajiri na maskini hukusanyika wakiwa katika hali inayofanana, kwa vile msikiti ni nyumba ya ibada na wala sio sehemu ya kuonyeshana ufahari. Juu ya maandalizi ya sherehe ya ndoa na mambo mengine ya furaha, Waislamu hasa matajiri wameonywa vikali kwamba sherehe yoyote ambayo maskini hajaalikwa imelaaniwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwenye mjumuiko wa matajiri waliovalia maridadi utawakuta wakiwa huru wakichanganyika na maskini hohehahe, na hivyo kuwa sababu ya kumkumbusha mwenye nacho wajibu wake, na sherehe hiyo ikimpa maskini fursa ya kula vyakula vizuri vinavyotumiwa na matajiri. Muda wangu umeniishia, lakini niombe kwa uchache tu kutaja uhusiano wa mume na mke katika maisha ya ndoa, kwamba kwenye uhusiano wa mume na mke katika maisha ya kila siku ya ndoa, Uislamu umetoa mwongozo wa kimaadili kwa kila ngazi ya maisha ya kifamilia. Majukumu ya mke na mume yameelezwa vizuri sana kiasi ambacho kila mmoja anafahamu wajibu wa mwenzie. Kwenye Islam, ndoa inaangaliwa kama ni ushirikiano ulio sawasawa baina ya watu wawili ambao kupitia huo wanaweza kupata baraka za Mwenyezi Mungu kwa kusaidiana kwao, kutegemeana, heshima na kuaminiana kwao. Ikiwa tufate miongozo mbalimbali iliyotolewa na Mwenyezi Mungu juu ya ndoa, tutafaidi mafanikio hayo. Kama nilivyosema, muda wangu umeisha, bado pepa inaendelea, lakini wa akhiri dawan wa alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa.
Jalsa Salana ya 50 hapa kwetu Tanzania. Jalsa Salana imedhihiri.